Katika kusherehekea miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na miaka miwili tangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, huyu hapa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Dodoma mjini, ndugu Amani Mulagizi, anatueleza mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali jijini Dodoma. Mfano katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya biashara na uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Hii ni Ngasa TV, mimi naitwa Rami Ramsey Mshua.
Kwa majina anaitwa ndugu Amani Mulagizi, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini. Nimewiwa leo hii kuweza kuwa mbele yenu ili tuweze kufahamishana machache yaliyoweza kufanyika ndani ya wilaya yetu ya Dodoma mjini au ndani ya jiji la Dodoma. Na haya yaliyofanywa tunayaongelea leo tukiwa tunaazimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kutimiza miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Isipokuwa ndani ya miaka 46 hii tuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na jambo la pili ni kutimiza miaka miwili tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kutangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya wilaya yetu ya Dodoma mjini, napongelea Dodoma mjini, naongelea jiji la Dodoma pekee, kuna mambo makubwa yamefanywa ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi kwenye sekta ya afya, amefanya mambo mengi kwenye sekta ya elimu, amefanya mambo mengi upande wa wafanyabiashara ndogo ndogo, amefanya mambo mengi kwenye upande wa miundombinu ya barabara, katika kuboresha mji wetu, makao makuu yetu ya chama na serikali hapa Dodoma, na upande wa miundombinu ya barabara. Na tukianza na upande wa afya, kwa kweli ametuwezesha kwenye mambo mengi. Upande wa afya ametujengea mpaka sasa ndani ya kipindi cha miaka miwili tumepata vituo vikubwa vya afya vitano. Tumepata kituo cha afya Nkungu ambacho kimegharimu almost milioni 207,900. Na pia tumepata kituo cha afya katika kata ya Chang'ombe kilichogharimu shilingi milioni 500 kutokana na mapato ya ndani. Pia tumepata kituo cha afya katika kata ya Mkonze ambacho kimegharimu milioni 687,826,442. Kituo hichi milioni 400 imetolewa na serikali kuu na milioni 286 imetolewa na imepatikana kutokana na mapato ya ndani. Pia katika kata ya Zuzu kituo kiko katika hatua ya mwisho ambacho kimegharimu milioni 250, na hali kadhalika katika kata ya Kizota ambacho ndio kituo cha tano cha afya vilivyotengenezwa ndani ya miaka hii miwili ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nacho kiko katika hatua za mwisho ambacho kimegharimu milioni 280. Hivyo ukitoka katika level ya kata, pia katika hospitali zetu tuna hospitali yetu kubwa ya Mirembe. Hospitali hii ya Mirembe wamepelekewa mpaka sasa kiasi cha bilioni 5 milioni 551 kwa ajili ya uboreshaji wa majengo na vifaa tiba kwa ajili ya hospitali hii. Na mpaka sasa majengo yote yako katika hali nzuri, vifaa tiba vipo ndani, na hivi sasa ipo katika level ya kumalizia furniture ili majengo haya yaweze kufanya kazi. Pia katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa wale walio wenyeji walio Dodoma zaidi ya miaka 5, 10, na ulisema hilo wanaweza wakawa mashahidi. Ukifika mlangoni leo hii, mapokezi unayopokelewa pale katika hospitali ile, pamefanyika maboresho makubwa sana katika kituo cha dharura ambacho kituo hichi kimefanywa renovation ya gharama milioni 100, na ukifika utakiona sasa hivi muonekano wake na huduma zinazoendelea kutolewa katika kituo hiki. Hali kadhalika tumepewa katika upande wa CT scan, ilikuwa maradhi haya sasa ilikuwa lazima mgonjwa akitoka hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, lazima apate referral ya kwenda Benjamin Mkapa. Lakini hivi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan Waliweza kutoa bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kupata CT scan katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma, na hivi sasa tayari inafanya kazi tangu mwaka 2021. Hali kadhalika katika chumba cha wagonjwa maalum cha wanaohitaji uangalizi maalum. Hapo awali tulikuwa na chumba ambacho kilikuwa kinaweza kuhudumia wagonjwa watatu, lakini katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wameweza kujenga jengo jipya lenye gharama milioni 725, jengo ambalo sasa kwa muda mmoja lina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 28. Kwa haya yote ni mafanikio makubwa ambayo yanastahili pongezi kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu pia hakuishia hapo kwenye afya, ameendelea kwenye sekta ya elimu pamoja na biashara. Katika sekta ya elimu ameweza kutujengea katika wilaya yetu ya Dodoma mjini shule 29, na hizi shule 29 kila shule moja imegharimu kiasi cha milioni 370, na hizi shule zote zipo katika hatua za mwisho na tayari zimeshaanza matumizi. Na hii inapoongelea shule 29 ni nje ya yale madarasa ya Uviko. Kwa unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Rais Samia amedhamiria kuinua sekta ya elimu. Na bado hivi tunavyoongea sasa katika programu ya Boost tayari hivi tunavyoongea umeshaanza utaratibu, shule zote chakavu zinakwenda kurekebishwa katika wilaya yetu ya Dodoma mjini na maeneo mengine, na pia zile ambazo ni chakavu mno zenyewe zinakwenda kuvunjwa na kujengwa mpya katika maeneo yale yale. Hivyo hii yote inaonyesha jinsi gani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufanya mambo makubwa katika hichi kipindi kifupi. Pia tumeweza kuona katika upande wa wafanyabiashara ndogo ndogo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hili ya kuweza kuwa mbali nalo ameweza kutoa pesa bilioni 9.7 kwa ajili ya kujenga eneo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara waweze kufanya biashara kwa uhuru. Licha ya changamoto ndogo ndogo zipo, lakini zinaendelea kutatuliwa, na hivi sasa wafanyabiashara wana eneo lao maalum na pia wanaendelea kupangiwa maeneo mengine mbali mbali yatakayokuwa yana mfanano na hili lililotengenezwa kwa bilioni 9.7. Pia tuna uwanja wetu mkubwa wa kisasa Dodoma International Airport ambao tayari mkandarasi yuko site. Mpaka sasa hivi tayari serikali imeshatoa bilioni 166 kwa ajili ya ujenzi huu, na tunategemea mwaka 2025 ujenzi huu pale ndege zianze kuruka, madege makubwa ambayo tulikuwa tujazoea kuyaona Dodoma, sasa tunakwenda kuyaona. Lakini kuishia hapo, tuna barabara yetu ya mzunguko Ring Road. Hii Ring Road mpaka sasa site yuko, mkandarasi yuko site katika phase 1 ambayo kazi hii itakamilika 2025 na mpaka sasa inakwenda kugharimu bilioni 266 mpaka kwenda kwenye ukamilifu wake. Na tukiongelea upande wa miundombinu ya barabara, kwa kweli Dodoma tumependelewa. Mpaka sasa hivi mtandao wa barabara tuna kiwango kikubwa kuliko wilaya zote za Tanzania bara. Mpaka sasa hivi Dodoma tuna kilomita za lami 186.87 ambazo ziko tayari, na bado tuna kilomita 18 ambazo mkandarasi yuko site, na tunategemea mpaka mwisho wa mwaka wa fedha huu tunataraji kutimiza wastani wa kilomita 204 na point kadhaa ambazo zitakuwa ni mtandao wa lami ulio tayari. Lakini bado katika maboresho ya mji wetu wa serikali, bado Rais Samia hakuwa nyuma, baada ya kuona sasa makao makuu rasmi yameshaingia Dodoma na watu wote wako Dodoma, ikaonekana sasa majengo yameenda kuwa ni madogo. Hivyo baada ya kuliona hilo, ameamua sasa anataka kuondoa watumishi katika majengo ya UDOM ili kile chuo sasa kiendelee kufanya kazi iliyokusudiwa. Hivyo ametoa bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa magorofa ya wizara katika mji wa serikali. Na hivi tunavyoongea magorofa 27 yenye level tofauti. Kuna gorofa za kuanzia gorofa 6 na gorofa 11 kutegemeana na ikama ya wizara husika. Yote tayari yameshafikia level ya juu kabisa, yameshakamilishwa na hivi sasa yapo katika hatua ya finishing. Haya magorofa yote 27 yako katika mji wa serikali, na kama tunavyoona tayari balozi mbalimbali zimeshaanza kufungua ofisi zao katika mji wetu wa Dodoma. Hali kadhalika juzi tumeona hapa balozi wa Ufaransa na wenyewe pia wamemuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuonyesha mahusiano yaliyo mema kwa kuweza nao kuja kuhamia katika mji wetu wa Dodoma. Hivyo tuna mengi mengi ya kuongelea juu ya miaka miwili Tangu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kutangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli amefanya mambo makubwa. Rais Samia ameingia, amekuta ring road hii ikiwa imesainiwa mikataba ya vipande viwili, lakini leo hii ndani ya miaka miwili Rais Samia kwa mkono wake amesaini vipande vinne vya ring road. Hivyo tunavyoongea sasa vipande vinne tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo muda si mrefu tayari safari za kuanzia Dar es Salaam kuja Dodoma zitaanza, lakini wakati huo huo vipande vingine vinaendelea na ujenzi. Basi tukaona tuweze kushare kwa sababu kuna wengine wanasikia lakini hawayaoni na kuna wengine wanayaona lakini hawasikii. Tukasema tutumie fursa hii ya miaka miwili hii tuweze kuyasema mbele yenu wananchi, mbele yenu wa Tanzania, hususan watu wanaoishi katika wilaya ya Dodoma mjini, ndani ya jiji la Dodoma. Ikumbukwe haya ninayosema ni yale tu pekee yaliyofanywa ndani ya wilaya ya Dodoma mjini. Hatujaongelea wilaya zingine saba za mkoa wa Dodoma. Tukiongelea yote ya mkoa wa Dodoma, kwa kweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi kubwa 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 sana. Hivyo nikasema niwajuze haya machache, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na pia ni sehemu ya kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka miwili kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanamke pekee, mwanamke wa kwanza tangu nchi ipate uhuru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kwa nafasi hii nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sisi idara yetu ya uenezi kututeulia mwanamke wa kwanza kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Bi Sophia Mjema. Tunampongeza sana naye na tunaamini ana makubwa anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi hatomwangusha kwa imani kubwa aliyompa ya kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Mimi naitwa Mwalimu George Ngalia, ni mwalimu katika shule ya msingi Mnyakongo ambayo iko mtaa wa Nkungu, kata ya Nkungu. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo hasa katika miundombinu na vifaa vya kutendea kazi. Tumeletewa vitabu vya kutosha na majengo yetu haya ni mapya na hii shule ni mpya ambayo tumeweza kupunguza population katika shule mama ambayo ni shule ya msingi Nkungu. Hivyo tunaomba tuiunge mkono serikali yetu kwa kutuletea vifaa vya kutosha, na kubwa zaidi Mama Samia Suluhu Hassan akaona walimu wana changamoto ya vifaa vya ufundishaji na kutumia TEHAMA, akatupatia hizi tablet au wengine wanaita vishikwambi. Nadhani wameweza kupata walimu wote Tanzania nzima. Kwa hiyo tunampongeza sana mama kwa jitihada zake katika kuboresha elimu ya msingi na sekondari.
Naitwa Mwahija Amrani, ni afisa uhusiano na mawasiliano hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nawakaribisha tuweze kushare wote mafanikio ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Tunapenda kumshukuru kiongozi wetu huyo kwa mafanikio ambayo yamepatikana hapa, ikiwemo ujenzi wa jengo jipya la ICU ambao tukikumbuka miaka kadhaa iliyopita jengo letu la ICU lilikuwa likiweza kuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa watatu, ambao kufikia hatua hii leo tunazungumza ni jengo ambalo linaweza likatoa huduma ya wagonjwa mahututi takribani wagonjwa 28 kwa wakati mmoja. Sambamba na hilo, tumefanikiwa pia kuwa na kipimo kubwa cha uchunguzi ambacho kinaitwa CT scan, ambacho kipimo hiki kimeanza kutumika mwaka jana 2022 mwezi Disemba, na mpaka sasa kimeendelea kutoa huduma za uchunguzi kwa njia ya mionzi CT scan, ambapo tumekuwa tunawasaidia wananchi wetu kupungua gharama zinazoweza kutokea kipindi ambacho wanaenda kupata huduma hiyo nje ya hospitali yetu. Lakini pia hata watumishi na watoa huduma za afya wameweza kutoa huduma zao ndani ya muda mfupi, kwa sababu vipimo hivi kinafanyika ndani ya hospitali yetu. Vile vile tunapenda kumshukuru rais wetu kwa kuwa na uwezo sasa wa hospitali yetu kuwa na jengo la dharura, ambalo jengo hili tukiangalia kwa miaka kadhaa halikuwepo, na hivyo wagonjwa walikuwa wakipata changamoto kubwa kuja kupata huduma za dharura, ilibidi sasa wapishane na wagonjwa ambao wana hali ya kawaida. Na hata ilipokuwa ikitokea ajali ilikuwa changamoto inaonekana zaidi, kwa sababu wagonjwa wengi ambao ni majeruhi mfano walilazimika kutolewa huduma hata maeneo mengine ambayo yanaweza kuwapa nafasi nzuri ya kuhudumiwa. Uwepo wa jengo la huduma za dharura ndani ya hospitali yetu unasaidia wagonjwa ambao wana hali hatarishi kwenye afya zao kuweza kupatiwa huduma za uokoaji wa maisha yao ndani ya muda mfupi, lakini hata utulivu kwa wale watu wa huduma Kuwa na uwezo wa kupata vifaa tiba na hata madawa na vipimo ndani ya jengo hilo hilo moja la dharura. Kwa miaka hii miwili tunapenda kumpongeza rais wetu na kumshukuru, na tunaahidi watumishi wa afya kuendelea kushirikiana naye katika kuwahudumia Watanzania. Tunashukuru sana.
Wana Dodoma, huu ni mji wa serikali Dodoma Mtumba. Tumefika maeneo haya ili kuzidi kuonyesha utekelezaji wa miradi hii ndani ya miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aweze kutangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni magorofa, ni miongoni mwa magorofa 27 aliyotoa bilioni 300 kwa ajili ya kujenga hizi gorofa 27. Maana tukasema tupite mzione kwa sababu kuna watu hawajui kama ujenzi unaendelea, lakini ujenzi huu watu wako site, hakuna kazi iliyosimama. Hivyo tukasema tunapompongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunampongeza kwa makubwa aliyofanya. Na kuishia hapa, Dodoma tulikuwa hatuna kituo kikubwa cha damu salama, lakini hivi sasa tunavyoongea ametujengea kituo cha kanda ya kati cha bilioni 2.7. Kituo hichi ilikuwa damu inapochukuliwa kwa ajili ya vipimo vya damu hiyo ili iweze kujulikana kama ni salama, ilikuwa lazima vipelekwe makao makuu Dar es Salaam. Lakini sasa hivi unapopimwa, unapochangia damu, damu inapimwa hapa hapa na majibu yanapatikana hapa hapa, na damu ile inaweza kutumika kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Hivyo tunapoongelea mafanikio haya pia yalofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji letu la Dodoma, katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Hili ni jimbo moja linaloongozwa na mbunge mmoja. Hatuwezi kumtofautisha maendeleo haya bila kumtaja mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, ndugu yetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa kweli tunazidi kumpongeza kwenye hili, amekuwa akiyasemea haya na kuiombea hii miradi. Kiuhalisia hii miradi haijaja tu hivi hivi, pia na yeye pana mkono wake kuisemea bungeni, kwenda kuiomba na kupendekeza baadhi ya mambo, ndiyo haya leo tunayoyaona. Na tunaposema Dodoma imebadilika, nadhani kwa wale wanaoweza wasiamini hili ni wale wa miaka ya 2000, lakini wale wa miaka ya nyuma tunaposema Dodoma imebadilika, basi Dodoma imebadilika kweli. Na watoto wa mjini wanasema mama anamkimbiza mwizi kimya kimya. Basi mimi ni washukuru wana Dodoma, tumpongeze sana rais, tumtakie maisha mema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mbariki mbunge wa jimbo letu la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Asanteni sana.